Yep, so tumeachia wapi? So tuliachia pale Mark akiuliza yule jamaa mwenye anajifanya kiwete akimuuliza alisomea shule gani. So tuliachia hapo. Leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale mahali Neema na Jojo na Jaden wako pale, walikuwa wanaongelea story ya kufungua website, something like that, ya kufanya marketing pale kwa ile biashara yake anataka kuanza ya pili. So kidogo pia Mark akaingia pale akakaa chini, so kidogo akasikia mambo yenye vile inaendelea, ideas vile iko. So kidogo Neema akauliza kina Jaden na Neema, sasa tukifanya hiyo marketing na kila kitu na tupate macustomer na ikuwe kuna kazi ya kudeliver kupeleka sijui wapi, sasa itakuwaje? Na sasa unajua hatuna gari, tutamanage ku hire taxi vitu kama hiyo, tutafanyaje? So Jaden akamwambia, usijali, kenye tutafanya, tunaweza tumia hata gari yetu. Akasema hapana. Mark akamwambia, si tunaweza tumia hii gari yangu, si tumekuwa tukitumia hii gari, tutatumia hii gari yetu. Neema akasema hapana, sitaki kutumia gari ya mtu. Mark akasema no, stop. Si gari tunakujanga naye kila siku hapa hivi na tunaiacha hapa. So Jaden akamwambia tunaweza tumia hata gari yetu, nikuwe niko drive ama ya Mark. Yeah, so Naomi akasema hapana, not Naomi, Neema akasema hapana. So kidogo Mark akamwambia sasa tunatumianga hii gari, tunaweza itumia tu juu tukitoka home tunakuja tunaipark tu hapa, si naweza fanya vitu zingine. Anyway, Neema kabla hata hajakubali, kuna yule mama wa ule msichana mwenye walikuwa wanakosananga na Jojo amekuja straight kama amekasirika, akaita Mark, akaita Neema. Okay, sasa nyinyi mnajifanya ma sisters na brothers, mkakuja kwa ofisi yangu mkani enjoy, mkasema nyinyi ni sisters and brothers, eh? Si ndio? Nyinyi mlini enjoy sana, mkakuja mkafanya mimi nika withdraw ile kesi nilikuwa nimewekea mtoto wenyu. So hii yote tu ni mioto, kwa sababu Mark hajaingia box yake vile alikuwa anataka. So amekuja na hizo mioto. So Jaden ndiye anashangaa. Jaden ndiye anashangaa. So anakuja anasema okay, nyinyi mliniongelesha. So Mark akamwambia si bado na stand na vitu tulikuongelesha. Akasema okay, ingekuwa ni mtoto wenyu amefanyiwa, ingekuwa ni Jojo amefanyiwa vile Jojo alifanyia mtoto wangu, Nyinyi ungekubali? Mark kunichukia unanichukia? Mkakuja kwa ofisi yangu mkanienjoy pale. So Mark akamwambia lakini I think unaelewa ni kwa sababu ilikuwa for future ya watu hii. Akamwambia hapana, ingekuwa ni Jojo ningeamini juu ni mtoto, lakini nyinyi watu wawili kenye mmenifanyia. Akawatusi pale na akachomoka akaenda. Mark amenyamaza akisomewa yote, hakuna mtu anaongea. Huyo mama akatusi akatoka akaenda. So kidogo Mark pia akaamka akatoka baada ya kupata aibu. So Neema akaambia Jojo, umeona sasa, hizi ndio vitu ulikuwa unataka, hizi ndio vitu ulikuwa unataka. Tangu mimi huwa nakwambia Mark huwa anakuprotect, na hizi vitu yote alifanya juu yako. For the first time nimeona Mark amenyamaza akiongeleshwa. Huwa nakwambia Mark he cares for you. Jojo, umeona sasa? Yeah? Yep, na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Karen pale, boyfriend, girlfriend yake nani, girlfriend yake Eddie. So kufika pale tunamuona ako na chat na yule boyfriend wake. Yule unamjua. So kuchat pale kidogo, ule jamaa akamtext akamwambia vipi, mbona ukuji Nairobi? Kidogo ya Karen akamwambia mazee nachukia jam ya Nairobi. So kidogo huyo jamaa akamuuliza kwani unimiss? So Karen akaamua kufanya nini? Kumcall sasa. Kumcall sasa akamwambia we vipi, kwani unafikiria ningekuwa sikumiss ningekuwa na kutext, ningekuwa na kutafuta? Na kumiss. So akisema hivyo na kumiss, Eddie akatokelezea. Eddie kutokelezea akasikia akimwambia mazee mimi nakumiss sana. Kwani unaona ni kama sikumiss? So Eddie vile aliona hivyo akajua basi huyu lazima anaongea na mtu. Akakuja kama amechukua simu straight kuangalia kwa call akona ameandika mom. But Karen ni mjanja, ameandika amesave yule jamaa kama mom kwa sababu anajua Eddie anytime anaweza mpata. So Eddie vile alichukua akaona ni mom na akaweka masikio, vile alisema hello, yule jamaa akujibu. Sawa? Vile hakujibu na akaona hapo yenyewe ameandika mom, akamrudishia akamwambia sorry, nilikuwa nafikiria unaongea na mtu mwingine.
Karen akamuuliza, ulikuwa unafikiria naongea na nani? Akamwambia nilikuwa nafikiria maybe kuna kitu nafanya behind my back. Akamwambia unafikiria mimi kama wewe wa kureceive calls kama kujificha jificha, eh? Mimi sifanyangi vitu kama hizo. Eh? So akachukua simu na akaambia yule jamaa, ma'am, nitakucall baadaye. But chini ya maji sio ma'am. So kidogo akaamka na akamwambia wacha nikuambie Eddie, siku ingine ukifanya kitu kama yenye umefanya nitachomoka nikuache na nitakuacha kabisa. Na akatoka akaenda. So Eddie amebaki pale amesimama tu. So kidogo na kutoa pale na kupeleka pale kwa Karen, amepigia Naomi. Ameambia Naomi, vipi? Ukoje? Uko fresh? Akamwambia ako poa. Akamwambia ile do nimekutumia kwa hiyo account yako. Ah, Naomi akamwambia hapana, hiyo account ni yako, ni vile tu mimi najaribu kukuchungia, but account ni yako. Akasema ni sawa, wakamaliza kuongea. So do imeingia kwa account. Kidogo Naomi akaamua kupiga simu. Akaangalia kwa kompyuta pale kitu fulani, akaamua kupiga simu. Hello, habari ya leo? Mzuri sana. Kuna gari fulani nilikuwa nimeona kwa yard yenu na nimeipenda sana na ningependa kupitia hapo after work niangalie. Inamaanisha nini? Pesa ambaye imetoka kule kwa Eddie ndio inaenda kununua gari. Makosa. So vile amesema hivyo anaenda kuchukua gari after work. Noma sana. So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka kwa yule jamaa ambaye anakuanga kwa wheelchair, ambaye hatujuangi kazi yake ni nini. Kazi yake ni kuchunguza watu. So leo tumepelekwa straight mpaka kwa ofisi yake. So akiwa ameketi pale kwa ofisi kidogo, kuna secretary ambaye alimletea file mbili. Akamwambia hello boss, kuna file ziko hapa. Akasema file zangu? Akasema ya. Akachukua file ya kwanza aliangalia imeandikwa Eddie na ya pili imeandikwa Naomi. But sasa yeye alikuwa very interested na hii ya Naomi. Sasa akafungua ndani akaangalia, so akasema wow, I got you. So anacheka pale, tunamuona anacheka akiziangalia. Tunamuona pale amefurahi, yani huyu jamaa sijui anachunguzanga sijui ni nani. Tutakuja kujua pale, tutakuja kujua. Kwa sababu kufikia saa hii so far hatumuelewi anacheza role gani kwa kipindi, lakini tutakuja kujua pale. Anyway, nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa msichana wa Sharon pale. So kidogo kuna call inaingia kwa simu yake pale. So kidogo akamwambia hello, mimi ni fulani fulani kutoka hospitali fulani pale, naongea na Val. Akamwambia ya okay, tuna call kukuinform kwamba mamako ameamka. So Val akafurahi pale akasema uko sure? Akamwambia ya uko sure kabisa, unamaanisha ako sawa? Akamwambia ya uko sawa, lakini bado kuna test ambayo tunahitaji kufanya ndio tumtoe hapo tumpeleke pale wodi. Akasema ni sawa, unamaanisha yuko poa? Akasema hey, mamako yuko poa tena kabisa. So akamwambia okay, ni sawa, on my way, niko nakuja. So kati anakata simu kidogo akafikiria wa, lakini kupashwa naenda kupashwa. So tunatoka pale na kupeleka pale kwa Neema akiwa pale kitchen pamoja na Kate. So akiwa pale kitchen pamoja na Kate, kidogo Neema akaamua kuambia Kate, anyway Kate, thank you so much for coming, umenisaidia vitu mingi sana, naona tumemaliza job. So nilikuwa nauliza, tukimaliza tu hapa tunaweza enda juu sahii sioni ma customers wakiwa wengi. Thank you so much for coming. Kate akamwambia usijali, nitakuwa nakuja mara mob kuja kukusaidia kwa sababu hata nikikaa kwa nyumba huwa naboeka tu peke yangu. So Neema akamwambia thank you so much. So kidogo Kate akamwambia mazee ni sawa, acha ninge hivi niende hivi loo alafu ni come kwa washroom. Okay, akamwambia ni sawa. So wakati alitoka hivi alikuwa ameacha simu yake hapo kwa meza. So kumbe aliwacha pale, text ikaingia. Text inasema nini? My love, when are you coming to see me? So Neema akaona text akashtuka. So akishtuka pale kidogo na Kate pia anarudi. Kate kurudi akamwambia uko sawa? Akamwambia ya niko sawa. Kate akamwambia kama umechoka naweza kusaidia kupanga hizi vitu zingine. Neema akamwambia hapana, niko sawa. But Neema kuna vile ameona kuna kitu ambayo haiendelei sawa hapa hivi. So Kate akamwambia okay, ni sawa basi. So nakutoa pale kidogo mpaka kwa ofisi pale Naomi. So kuna simu imeingia kwa kuna anapigiwa simu na yule jamaa mwenye huwa anachunguza watu sana, yule jamaa mwenye huwa anakuwa kwa wheelchair pale. So kidogo anapigiwa simu akamwambia Madam Naomi, akamwambia yes, mimi ni Alphonse. Anaitwa Alphonse huyo jamaa. Ni Alphonse mwenye tulikutana pale kwa greenhouse. Akamwambia okay. Akamwambia mazee, nataka kukuona. Nataka kukuona, tunaweza kutana? Naomi akamwambia hapana, tunaweza kutana kesho? Akamwambia hapana, ni kitu urgent na nataka tukutane leo. Akamwambia like unataka tukutane leo? Akamwambia so Naomi akamwambia so unaweza Unaweza kuja kwa ofisi yangu? Huyo jamaa akamwambia in rudeness, akamwambia, "No, you just come to my office. It's something important, it's something that hatuwezi discuss pale kwa simu." Naomi akamwambia, "Vipi, kwani nini?" Akamwambia, "No, just come, ni kitu utapenda na utafurahia." Na akakata simu, akamwacha Naomi kama ana hang kwa simu. So Naomi akaanza, "Hello, hello, hello." Vile aliona ni kunoma, akaanza kupaka vitu polepole, akaanza kufunganya virago zake. Sasa afanye nini? Aende kumtafuta Alphonse. So Naomi akiwa kwa zile pilka pilka za kufunganya kidogo kidogo, kuna simu iliingia. Simu ikiingia, alikuwa amelalisha simu chini, so hakuona ni nani anapiga. So akareceive haraka na kuweka masikio. Sasa ameogopa na akasema Alphonse. Kumbe hakuwa Alphonse, alikuwa Richard, Richard mzee wake. So Richard akamuuliza, "Alphonse huyo ni nani?" Ah, akamwambia, "Ah, Richard ni wewe." So Richard akamwambia, "Anyway ni sawa, nilikuwa nauliza bado tunaenda ile dinner ulikuwa unasema tunaenda. So bado tunaenda ama hatuendi? Although pia mimi nafeel nimechoka." So Naomi akamwambia, "Anyway, wewe kama umechoka wewe fanya vipi? Wenda tu wenda nyumbani upumzike, wenda nyumbani upumzike. Juu hata mimi niko na meeting naenda kufanya na mtu." Akamuuliza, "Meeting unaenda kufanya na nani?" Akasema kuna jamaa anaitwa Alphonse, ni kama anataka kuni offer job. Akamwambia, nafikiri uko na kazi. Akasema, "Hapana, mimi si kama wewe. Naenda kusikia tu vile anasema kama ni job fiti, then mimi mwenyewe nitaamua nini nafanya." Na akamkatia simu. Kumkatia simu na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa hospitali pale mahali Sharon yuko. So tunamwona pale Shosh pale pamoja na Kate pale. So not Kate, pamoja na msichana wake Sharon. So msichana wake Sharon anaambia Isabel, "Mazee, hey, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje mama akiniona mazee, sasa atanikasirikia, anaweza hata niongelesha vibaya na sitaki tena kuwa affected juu yangu." So Isabel akamwambia, "Wewe nikuulize, ulienda kukutana na huyu kijana ya nini? Huyo Kevo, ulienda kukutana na huyu kijana mbaya ya nini?" Akamwambia, "Hapana, sikupenda kwangu na isha happen, sasa nitafanyaje?" Akamwambia, "Hapana, hiyo ni vitu kwanza tena mkakutana usiku." So Val akaamua kutetea Kevo kwa nani? Kwa Isabel. Akasema Kevo amechange, ni kijana mpoa, alafu siku hizi anafanya kazi sales, ati sales nani? Shosho anamwambia, "Nani? Kevo huyu kijana ako fiti na amenipromise hata atanioa, sahii ako na pesa." Akaambia, "Hata usiniambie hiyo story, sitaki kusikia kabisa, sitaki kusikia hiyo story." Akamwambia, "Ni sawa, lakini wewe nitetee tu kwa mama, nitetee tu kwa mama, enda tu kwa mama, mama akitokelezea hivi." Sasa alikuwa anatolewa pale ICU kupelekwa wapi? Kwa ward. Akamwambia tu, "Enda tu unitetee tu." So kidogo akapitishwa, kupitishwa akapitishwa mahali wako pale. So kidogo akamwangalia. So Val akamwambia, "Unaona vile ameangalia na hiyo macho mbaya? Hebu fanya hivi, wewe tangulia enda umuone kwanza, alafu mimi nikuje na unitetee. So kitu utafanya wewe mwambie tu, akiniongelesha tu vibaya, akiniongelesha vibaya urafiki yenu itaisha." So Isabel akamwambia, "Wewe ndio ulifanya makosa alafu unanipea conditions. Yeah? Wewe ndio ulifanya makosa unanipea conditions za nini?" So kidogo Isabel akamfuata pale kwa wodi. Kufika pale kwa wodi akamwambia, akamshika akamwambia, "Oh, Sharon wangu, we ukoje?" So huyu akapeleka akamwangalia, "Ah, Isabel sasa." So ako vile ile week. So kidogo pia Val alikuwa anaingia. Val vile alikuwa anaingia hivi kidogo akamuona, akamwangalia. Akamwangalia. So kidogo Isabel akamwambia Sharon, "Mazee hata hukai poa." Kidogo Val akasema, "Hapana, usimwambie hivyo, nafaa tushukuru at least ameamuka. Usimwambie hivyo, tushukuru ameamuka." But Naomi nani Sharon design anaangalia mtoto wake. Design anamwangalia we moto sana, kumbe anajua. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa nani? Kwa Alphonse, yule jamaa wheelchair sasa. So ako pale kwa ofisi, unaona tu amesimama sasa. Amesimama kwa ofisi. Kumbuka anajifanyanga ni msee ati ni kiwete, si kiwete hata kidogo. Ako sawa kabisa. So amesimama pale, ako anazunguka anashangaa huyu mtu hafiki. So kidogo kidogo pale jamaa bado anashangaa huyu Naomi hafiki. So kidogo Naomi akafika kwa ofisi pale, akafika kwa secretary akamwambia, "Habari yako mzuri." Huyu akamuuliza, "Naweza kusaidia vipi?" Akasema, "I'm here to see Alphonse." Akamwambia, "Sawa, dakika moja nimwambie nani?" Akasema, "Ambia Naomi." So akaenda pale akapata boss wake, akamwambia, "Boss, kuna mtu anaitwa Naomi anataka kukuona." Akamwambia, "Mwambie akuje ndani." So kuingia ndani, kitu ya kwanza hata kusalimiana, Naomi akamwambia, "That was so rude of you. Kwani mbona unikatia simu kabla hata sija kujibu?" Akamwambia, "Hiyo si ya maana. Mimi kuwa rude si ya maana. Kitu ya maana ni information yenye nilikuwa nataka kukuambia ndio ya maana."
Akamwambia ni information gani hiyo ambayo ungeniambia kwa simu? Ni kitu gani hiyo ambayo ungeniambia kwa simu? Akamwambia keti chini pale. So nitakuwa nakurudisha pale na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema akiwa na nani? Akiwa na Kate pale. So Neema yuko comfortable kwa sababu ameshangaa, anashangaa huyu mtu. Ni kama anamcheza Mark, anacheza husband wake Mark ama vipi? So kidogo wakiendelea pale kupack hizo ma cakes nini kidogo kidogo pale. Neema akaamua kuuliza Kate, akamwambia Kate, unapenda azi wako? Kate hakushikanisha haraka akamuuliza azimu gani? Ai, akamwambia like nasema husband wako. Akasema oh, I mean Mark. Akasema hey, usema Mark. Akasema hey, he's the best by the way, he's the best man in the world. Akamwambia oh. So kidogo kidogo text kaingia kutoka kwa ule jamaa. Akamuuliza hey, vipi? Yaani uko busy sana na kama watu uko busy huwezi come kuniona, mazee ningependa kusikia sauti yako. So vile alisikia hivyo akaamua kudanganya Naomi. Akaambia Naomi, Neema, Kate akaambia Neema mazee, nasikia ni kama joto inataka kunimaliza, wacha niende nje huko nipate fresh air. Akamwambia ni sawa. Akatoka nje. Design asi hata nje akatoka ni kama anatoka nje kuna place ingine pia hapo. Kidogo akampigia simu, babe, sio hivyo. Ni vile Neema ako kila mahali, sasa hakuna vile naweza kuja kukuona na hata hivyo tuko karibu kufanya nini, tuko karibu kuenda. So kumbe Neema amemfuata kwa anasikiza kila kitu. Hey, akamwambia yeah, I love you so much. Na nilikwambia mazee, wacha tu niende tutapata time, alafu tukutane place mzuri ambayo tunaweza ongea. Ha? Ni sawa. So kidogo akisema ni sawa hivyo. Neema alikuwa pale tu anamsikiza kila kitu. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Alphonse kwa ofisi tena. So Alphonse amempatia some information pale. Na akamwambia soma hii. Kusoma akamwambia hii letter ni ya Mark, directed to Mark. Eh? Akamwambia relax. Najua vitu mingi sana kukuhusu. Najua vitu mingi sana kukuhusu. Wewe ndio mhusika mkubwa sana wa Eddie kufanya nini? Eddie kuachana na Naomi na Neema. Haya, about that Karen. So akashangaa anajua kila kitu. Huh? About that. So huyo akamuuliza, Naomi akamuuliza, who are you? Na unataka nini kutoka kwangu? Akamwambia unanijua. Akamwambia sikujui, wewe ni nani? Akamwambia relax. Akamwambia siwezi relax wakati unaniongelesha hivyo. So akajifanya anatoka naenda. Wakati alikuwa anajifanya anatoka kaenda, akamwambia okay. Najua kuna plan kwa hiyo simu yako ya kununua gari. Akashtuka like ni ukweli hakuna plan. Kwani huyu jamaa ni nani? Na hiyo plan yenye uko nayo unataka kununua gari na pesa yenye hujafanyia kazi, yenye hujawakia, si ndio? Hedi akijua pesa yenye alikuwa analipa loan uko unaitumia hivyo, itakuwaje? Hii akamwambia, ameshtuka yake yote, akamwambia ningependa sana upunguze hasira yako na kiburi yako, kaa chini tuongee, uko mrembo sana. What? Kwani huyu jamaa ni nani? Mbona anajua ma information zote, anajua kila kitu. Kwani huyu jamaa ni nani? Tutakuwa tunakuja kujua kwamba huyu Alphonse ni nani. We, lakini hata hivyo Naomi amepata warika yake. Anyway, na kutoa pale kidogo, hii ilikuwa nikupatie before nikupatie story ya Alphonse. Juu ya Alphonse ndio ilikuwa ya mwisho, but acha nikupatie hii kwa sababu ndio ilikuwa ya mwisho. So pale kwa hospitali tunamuona nani? Tunamuona Isabel pale pamoja na Sharon pamoja na mtoto wake Sharon. So kidogo Isabel akiwa pale anamuongelesha pale Sharon kidogo, anamuuliza nini ili happen. So msichana wake akaamua kumuelezea, akamwambia tu, akamwambia mam, ulianguka tu na ikahappen hivyo. Akamwambia ati kuanguka tu, uko sure? Akamwambia yeah. Akapenduka akaangalia Isabel, akamwambia Isabel, huyu ni nani ananiita mam? Isabel amenyamaza tu. Akaniambia kwani huyu ni nani ananiita mam? Isabel, sijakuuliza. Huyu nani ananiita mam? Hebu toka hapo na upotee kabisa, sitaki kukuona kwa macho yangu. So Isabel anamwangalia tu. So Val akajua bas kumeroka ni kubaya sana. Akamwambia au mam, kwani haunijui? Haunijui? Uko sure kabisa haunijui? Akapenduka akaambia Isabel, Isabel, huyu ni nani? Mimi sina mtoto. Huyu ni nani?
Nani akamuuliza, uko sure kabisa mama hunijui? Eh? Uko kabisa hujui. Anyway, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo. Watu wangu wa nguvu tena kabisa, mambo inakuwa safi tena kabisa. Kama huja subscribe pale unaweza subscribe, alafu itakuwa vizuri tena sana mtu wangu wa nguvu. Alafu kumbuka pia tutakuwa tunaangalia pale kama tunaweza kuletea pale noma all the way from NTV pale, tuone kama tunaweza kuletea pia kipindi noma safi tena kabisa pale, tuone itakuwa.